Tatizo la wagonjwa wa macho kukosa huduma ya matibabu katika kituo cha afya mkoani Pwani kutokana na kukosekana kwa vifaa vya tiba sasa limemalizika baada ya shirika lisilo la kiserikali la Brian Holden Vision kutoa msaada wa vifaa mbalimbali vyenye thamani ya milioni 12. Akikabidhi vifaa hivyo, mwakilishi wa Brian Holden Vision Eden Mashayo amesema wameamua kutoa vifaa hivyo baada ya kufanya utafiti katika shule za msingi na kubaini kuwa watoto wengi wana matatizo ya macho. Taarifa kamili na mwandishi wetu Harold Semsanga.
Ukosefu wa vifaa vya kutibia ugonjwa wa macho katika kituo cha afya mkoani kimekuwa kikileta adha kwa wagonjwa. Kutokana na hali hiyo, shirika la Brian Holders Vision linalojihusisha na huduma kwa watoto limetoa msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 12 kwa lengo la kuhakikisha wananchi na watoto walioko mashuleni wanapatiwa huduma ya macho.
Ni vizuri na muweze kutumia kwa lengo ambalo linatakiwa kufikia. Tunaomba zaidi wale watoto wote ambao wamekuja na watoto ambao wanahitaji huduma ya macho wapate huduma ambayo ni ya juu zaidi, sio kama pale mwanzo alikuwa mtu anasema labda kwa vitu vina miezi mitatu. Sawa. Kwa hiyo naomba sana wananchi waweze kuona tofauti ya pale mwanzo na sasa hivi baada ya kupata huduma.
Kwa upande wake, mratibu wa taifa wa huduma za macho kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii amesema kitengo cha magonjwa ya macho kimekuwa kipewi kipaumbele na serikali kama magonjwa mengine.
Kwa ujumla, huduma za macho hazipewi kipaumbele kama vile huduma nyingine za afya. Nadhani sote tunafahamu kwamba kilio kikubwa cha serikali zetu ni kupambana na matatizo ambayo yanaleta vifo. Kwa hiyo nguvu kubwa inapelekwa kwenye huduma za mama na mtoto, ukimwi.
Akipokea vifaa hivyo kwa niaba ya kituo cha afya mkoani, mganga mkuu wa wilaya ya Kibaha Isesanda Kaniki amewashukuru wafadhili hao.
Ni siku maalum hasa kwenye tiba ya macho. Wamekuja ndugu zetu kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wizara ya Elimu na Mafunzo, zaidi kwa kuzingatia kupitia wafadhili wetu au angel ya Brian Vision. Wamekuja kwa kazi moja nzito, ni kuboresha huduma za macho kwa wananchi wetu, hasa kwa watoto mashuleni. Ni mtoto akipata huduma obviously na mtu mkubwa pia anapata.
Hadi kufikia wakati huu tumeweza kupata watoto 61 waliopewa vifaa na walimu. Tunaamini baada ya kupokea vifaa hivi, huduma hii itaendelea kuboreshwa siku hata siku kuwasaidia wote.